Haifai kuifanyia kazi hadithi dhaifu mutlaqan, ni mamoja ni katika mambo fadhailul a'mal au mengineyo. La as'alu anhu ahadan, sitamuuliza yoyote ni kuhusu maneno hayo, ghairaka, asiyekuwa wewe. Qal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, qul amantu billahi thumma istaqim, akamwambia sema nimemwamini Allah kisha kuwa na msimamo. Thumma istaqim, kisha kuwa na msimamo. Pia sema nimemwamini Allah kisha lingana sawa, kwa maana unyooke kwenye msimamo, kwenye mstari. Na haya maneno yatakuwa yamechukuliwa kwenye kauli yake ya Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu, katika sura Fussilat. Hakika wale ambao wamesema Mola wetu sisi ni Allah, kisha wakawa na msimamo, kisha wakalingana sawa sawa, wakanyooka, watashuka juu yao malaika yani wakati wa kufa, kwa kwamba msihofu, msiogope huku mnakokwenda, wala tahzanu, wala msihuzunike kwa vile mnavyoviacha, mpaka mwisho wa aya. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia qul amantu billahi thumma istaqim. Maelezo yatakuwa yametosheleza, tukianza kufafanua yatakuwa marefu maelezo. Istaqama yastaqimu istiqamatan, istaqim ni amri istiqama, katika mlango wa istaf'ala yastaf'ilu istif'ala. Hapa sasa haina maana ya talabu, eh? Hapa istaf'ala ina maana ya luzumu shay, kulazimia na kitu, wa kathratu littisafi bihi, na wingi wa kusifika nacho kitu hicho, ndio maana yake. Kwa hiyo kuwa na msimamo, lazimiana na njia sawa sawa, unyoke. Fastaqimu ilayhi wastaghfiruhu fastaqim kama umirta waman taba ma'ak, mpaka na nyinginezo zikuja kuonyesha watu kushikamana na msimamo. Naam, اقرأ اللي بعده الحديث الثاني والعشرون.
قال رحمه الله تعالى: الحديث الثاني والعشرون عن أبي عبد الله جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله تعالى عنهما أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أرأيت إذا صليت المكتوبات وصمت رمضان وأحللت الحلال وحرمت الحرام ولم أزد على ذلك شيئا أدخل الجنة؟ قال: نعم. رواه مسلم. ومعنى حرمت الحرام اجتنبته، ومعنى أحللت الحلال فعلته معتقدا حله.
نعم. الحديث الثاني والعشرون عن أبي عبد الله جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنه. حديث 22 ilipokewa kutoka kwa Abu Abdullah Jabir bin Abdullah, anaitwa Jabir ibn Abdullah ibn Amr ibn Haram ibn Ka'b ibn Ghanm ibn Ka'b ibn Salama al-Ansari. Kunia yake ni Abu Abdullah. Alihudhuria katika al-Aqaba athani pamoja na baba yake na hali ya kuwa bado mdogo. Pia alihudhuria vita vya Badri kwa kauli ya baadhi ya wanachuoni, wengine wasema hakuhudhuria, lakini Uhud alikuwepo. Alifariki mwaka 74 Hijiria, wengine wanasema mwaka 77. Aitwa Abdullah Jabir bin Abdullah bin Amri ibn Haram ibn Ka'b Al-Ansari rahimahu radiyallahu ta'ala anhu. Anasema anna rajulan mubhama wa mubhamun ma fihi rawin lam yusam. Ibhamu, mubham ni yule mtu ambaye hakutajwa. Kama ikiwa ibhamu iko kwenye isnadi itadhuru, itaathiri ile isnadi.
Lakini kama ibahamu iko katika matni haidhuru, hatudhuriki sisi kama ikiwa hatumjui mtu aliyeuliza nani, hadithi bado itakuwa vile vile msihi. Lakini ukisema ameipokea Imam Bukhari kutoka kwa Abdullah bin Zubair kutoka kwa mtu mmoja, hatumjui mtu mmoja huyo ni nani, sanadi hii itakuwa ina shida, kwa sababu mtu hapo ni mubham, hakutajwa. Kwa hiyo hapa mtu mmoja yuko ndani ya matni, anna rajulan, kwamba mtu mmoja nani hatumjui. Saala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alimuuliza mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faqal, akasema yule mtu, araaita, hivi unaonaje? Moja katika tafsiri zake, araaita, hivi unaonaje? Lakini pia nipe habari. Araaita, akhbirni, nielezee. Idha sallaitu almaktubat, nitakaposwali swala zenye kufaradhiwa au swala zenye kufaradhishwa, kwamba mimi nikiamua kuswali swala zilizofaradhishwa, swali ya dhuhuri, al-asri, maghrib, al-isha na al-fajr. Wasumtu ramadhana, nikafunga Ramadhani. Wa ahlaltu al-halala, na nikayahalalisha yaliyo halali, kwa maana nikayafanya yale ya halali. Wa ahlaltu al-halala, na nikahalalisha yaliyo halali. Wa haramtu al-harama, na nikayaharamisha ya haramu, kwa maana nikayaacha. Walam azid ala dhalika shay'a, na nisizidishe juu ya hayo kitu chochote, au nisizidishe juu ya hilo kitu chochote, nisifanye ibada nyingine yoyote, nifanye haya. Aadkhulu aljanna, je nitaingia peponi? Qala na'am, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo. Rawahu Muslim, hadithi imepokea Imam Muslim katika kitabu al-Iman, babu bayan al-iman alladhi yadkhulu bihi al-janna wa anna man tamassaka bima umira bihi dakhala al-janna. Haramtu al-harama, aliposema haramtu al-harama ay jitanabtuhu, nikaiepuka hiyo haramu. Halaltu al-halala, na nikaihalalisha halali. Fa'altuhu, nikaitenda. Mu'taqidan hillahu, hali yakuni mwenye kuitakidi uhalali wake. Wallahu a'lam, anasema al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Wa hadha hadithun adhimu al-mawqi', hadithi hii ina nafasi kubwa sana. Wa alayhi madaru al-islam, na pana juu yake mzunguko wa Uislamu. Lijam'ihi lahu, kwa sababu kukusanya kwake huo Uislamu. Wadhālika lianna al-af'ala imma qalbiyatun au badaniyatun, kwa sababu vitendo ima vitakuwa ni vya moyoni, vya kimoyo au vya kiwiliwili. Wa kullu minhuma imma ma'dhunun fihi wa huwa al-halal, na kila moja katika hayo itakuwa ni yenye kuruhusiwa nayo ni halali, au mamnu'un minhu wa huwa al-haram, au lenye kuzuiliwa nayo ni la haram. Fa idha ahalla ash-shakhsu al-halala wa harrama al-harama faqad ata bi jami'i wadha'if ad-din, atakapokuwa mtu amehalalisha halali akaharamisha haramu akaiepuka haramu, basi atakuwa ameleta zile nyadhifa zote za dini. Wa dakhala aljannata amina, na ataingia katika pepo hali ya kuwa ni mwenye amani. Baadhi ya ulama wanasema huyu ambaye hatumjui nani, anna rajulan saala, wanasema ni An-Nu'man ibn Qawqal al-Khuzai. An-Nu'man ibn Qawqal al-Khuzai sahabi jalil, katika masahaba waliohudhuria vita vya Badr na akauawa katika vita vya Uhud. Wallahu a'lam. Pana maelezo mengi kuhusiana na masala haya, eh? Sio sheki na haya. Naam, اقرا اللي بعده, soma hadithi ile baada yake.
قال رحمه الله تعالى: الحديث 23 عن أبي مالك الحارث بن عاصم الأشعري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الطهور شطر الإيمان، والحمد لله تملأ الميزان، وسبحان الله والحمد لله تملأان أو تملأ ما بين السماء والأرض، والصلاة نور، والصدقة برهان، والصبر ضياء، والقرآن حجة لك أو عليك. كل الناس يغدو فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها. رواه مسلم.
Naam. الحديث الثالث والعشرون، حديث يا 23، عن أبي مالك، imepokewa kutoka kwa Abu Malik Al-Harith bin Asim, ambaye ni Harith bin Asim Al-Ash'ari. Abu Malik Al-Harith bin Asim Al-Ash'ari, sahaba. Wanawachuoni wamekhtalifiana kuhusiana na jina lake. Wanasema Al-Harith bin Al-Harith, lakini vile vile wanasema Al-Harith bin Ubaid au Ubaidillah au Amr au Ka'b bin Asim au Ka'b bin Ka'b au Amir bin Al-Harith ibn Hani bin Kulthum. Mata fi ta'un Amwas sanat 18 katika zama za Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Al-Harith bin Asim al-Ash'ari alifariki katika kipindi cha tauni ya Amwas mwaka wa 18 wakati wa ukhalifa wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Anasema Abu Malik al-Harith bin Asim radhiyallahu anhu anna Rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama amesema, at-tuhuru, kujitaharisha. At-tuhuru المقصود به الطهارة التطهر، sababu sigha ya fuul المقصود منها الفعل، وتمكو kwa sigha ya fuul maksudi yake ni kitendo, yani ma yuf'al. فالطهور معناه التطهر، كما الفطور بمعنى الإفطار kufungua, والسحور بمعنى أكل السحر kula daku. Kwa at-tuhur kujitaharisha, shatru al-iman, ni nusu ya iman. Lakini ikisomwa at-tahuru kwa fatha ya ta, at-tahuru makusudio yake ni ma yutatahharu bihi, ni yale maji ambayo watu hujitaharishia kwayo. Tahur kama sahur inakuwa ni kile chakula sahur, chakula cha daku. Fatur chakula cha futuri, kile cha kufungua. Yani almurad alladhi yukalu fi waqti al-iftar. Sawa, kitendo chenyewe futur. At-tahuru ni yale maji ya kujitaharishia, at-tuhuru ni kile kitendo. Kwa hiyo at-tuhuru shatru al-iman, kujitaharisha. Kujitaharisha ni nusu ya iman. Kujitaharisha na najisi za kimaana ambazo zinapatikana katika moyo na roho na viungo. Kuepusha moyo wako na shirki, kuepusha moyo wako na riya, kuepusha viungo na almuharramat, mambo ya haramu. Yaambiwa at-tuhur, kujitaharisha. Wa thiyabaka fatahhir. Haya, kadhalika kujitaharisha na najisi za kidhahir, kujiepusha na najisi za dhahir, na hili linafahamika vile vile, ambayo ndio sharti katika sharti za as-salah. At-tuhuru shatru al-iman, kujitaharisha ni nusu ya iman. Walhamdulillah tamla'u al-mizan, na alhamdulillah, mtu kusema alhamdulillah, sifa njema zote zinamstahiki Allah. Ukisema maneno haya tamla'ul mizan, yanajaza mizan. Kwa kihakika hasa mizani yako inajaa. Alhamdulillah tamla'ul mizan, na alhamdulillah inaijaza mizan. Wa subhanallah walhamdulillah, na mtu kusema subhanallah alhamdulillah tamlaan, maneno hayo mawili yanajaza. Pia imepokewa au tamla au yanajaza, kama neno moja subhanallah walhamdulillah, neno hilo linajaza ma baina as-samai wal ard, sehemu iliyoko baina ya mbingu na ardhi, inajaza sehemu iliyoko baina ya mbingu na ardhi. Tamla ma baina as-samai wal ard, inajaza baina ya sehemu iliyoko baina, inajaza sehemu iliyoko baina ya mbingu na ardhi.
Kitamka maneno haya ni maneno mazito, subhanallah walhamdulillah. Wassalatu nurun, na sala ni nuru. Wassadaqatu burhanun, na sadaqa ni hoja. Wasabru dhiyaun, na subra ni mwangaza. Ya sala ni nuru. Thalathat anwa' min anwa'i an-nur wad-diya wal-burhan. Kwa hiyo as-salatu nurun, swala ni nuru. Wa as-sadaqatu burhan, na sadaqa ni hujja. Was-sabru dhiyaun, na sabru ni mwangaza. Wal-Qur'anu hujjatun laka, na Qur'ani ni hoja yako ya kukutetea wewe yani. Wal-Qur'anu hujjatun laka, na Qur'ani ni hoja yako, au alaika, au ni hoja dhidi yako. Moja mambo mawili, Qur'ani ima itakuwa ni hoja yako kutetea, au Qur'ani itakuangamiza wewe, itakuwa ni hoja dhidi yako. Kullu nnasi yaghdu, watu wote wanarauka asubuhi na mapema, watu wote wanatoka mapema asubuhi. Kullu nnasi yaghdu, watu wote wanatoka mapema asubuhi. Fabai'un nafsahu, kuna mwenye kuiuza nafsi yake. Famu'tiquha, akaiacha huru, au mubiquha, au mwenye kuiangamiza hiyo nafsi. Watu wanapotoka asubuhi kushapambazuka, kila mmoja anaelekea katika maslahi yake na njia yake kwa yale atakayoyafanya pale. Ukishatoka, ina maana nafsi yako umeingiza sokoni, inakuwa ni bai'un nafsaka, ndio unaiuza nafsi yako sasa. Sasa kuna wengine wanakwenda kwenye mambo ya kuziokoa nafsi zao, wakazikomboa na moto kwa zile amali walizofanya. Ametoka asubuhi kwenda kwenye salatu alfajiri jamaa, ametoka asubuhi kwenye kutafuta talabul ilmi alshar'i, ametoka asubuhi kwenye kutafuta rizqul halal, ametoka asubuhi kwenda kumsalimia mgonjwa, ametoka asubuhi, ala kulli hali ametoka katika mambo ya kheri. Huyu ni mu'tiqun nafsa. Na mwingine atoka asubuhi watu wanapokwenda msikitini anakwenda kuiba, avizi yetu ametoka ndio ingie kwenye nyumba za watu, anakwenda kuua, anakwenda kuzini, anakwenda kufanya kadha. Yani wakati wa asubuhi anatoka ndio kushapambazuka, kila mmoja ana mipango yake. Kwa kuna ambao nafsi zao wanazichuza wakazikomboa na moto, na kuna ambao wanakwenda kuziangamiza nafsi zao. Ndio nataka kueleza kwamba watu wote wao katika njia ya kuzichuuza nafsi zao. Kwa hiyo ametaja hapa mambo kadhaa na akataja faida zake. Miongoni mwa hayo kwamba ametaja swala ni nuru, kwa maana nuru nastadhi'u bihi fi dhalam, nuru ambayo tunapata mwangaza kwayo katika kwenye giza, kupambanua baina ya haki na batil. Kwa swala ni nuru, na ni nuru fi dunya wal akhirah. Siku ya kiyama mtu atakuja nayo nuru ile. Yas'a nuruhum baina aydihim wa biaymanihim bisababi kutubihim allati akhadhuha biaymanihim. Wasadaqatu burhan, ni hujja. Sadaqa ni hujja yenye kupambanua, yenye kuweka wazi, itamsaidia aliyetoa sadaka hiyo katika mali yake, imma zakatu wajib au sadaqatu mustahabba, itamtetea siku ya kiyama. Na sabru ni dhiya, sabru ni mwangaza. Dhiya maana yake ni an-nur, kama anavyosema al-Imam Ibn Rajab kwamba adhiya huwa an-nur alladhi yahsulu fihi naw'un min harara au naw'u harara, ni nuru ambayo hupatikana ndani yake aina fulani hivi ya joto, wa ihraq, na kuchoma, kadhiya shams, kama vile mwangaza wa jua. Bikhilafi al-qamar fa innahu nurun mahdh fihi ishraqun bighairi ihraq, kinyume na mwezi. Mwezi ndani yake kuna nuru ambayo ni mahdh, hakuna ndani yake kuchoma, kuna ndani yake kutoa mwangaza lakini hakuna kuchoma. Ndio maana Allah akasema huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiyaa wal-qamara nuran, Yeye ndiye ambaye amelijalia, amelifanya jua kuwa ni dhiya, ni mwangaza, wal qamara, na ameujalia mwezi nuran, kuwa ni nuru. Kwa nini as-sabr imeambiwa ni dhiya? Kwa sababu as-sabr inachoma. Sabr unatakiwa uvumilie katika mambo magumu na mazito, lakini unatahammali. Ndio maana ikaambiwa dhiya, wasabru dhiya, kwa sabr ni dhiya, ni mwangaza. Na kumekuja dalili nyingi katika kitabu na sunna za kuhimiza sabri na fadhila zake. Ulaika yuzauna al-ghurfata bima sabaru wa yulaqawna fiha tahiyatan wa salama wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Kwa malipo ya as-sabr, sabri kwa sababu ni dhiya. Dhiya ni mwangaza unaochoma kama mwangaza wa jua. Huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiyaa wal-qamara nuran. Kwa ukifanya subra utapata khairi nyingi tu ndani yake, na hajapata hasara mwenye kusubiri. Na hiyo ndio sima na ndio mwenendo silki ya ahlul khair. Sasa inna sa'yakum la shatta, hakika mahangaiko yenu yako tofauti, yako mbali mbali. Kullu nasi yaghdu fabai'un nafsahu famu'tiquha au mubiquha, watu kila mmoja anarauka, anatoka mapema asubuhi, kisa matendo yako mbalimbali. Na kuna mwenye kuiuza nafsi yake, kuichuza nafsi yake, kuna mwenye kuiacha huru, yani famu'tiquha ay mukhlisuha au mubiquha ay muhlikuha. Watu wote wanapambaukiwa asubuhi, wanachwe, wanajua, wanahangaikia dunia yao, lakini hawako sawa. Kuna ambaye anahangaika katika kuikomboa nafsi yake na adhabu ya Allah hapa duniani na akhera kwa kufanya taa, kumtii yeye Allah na mtume wake, na kuna ambao wanahangaika katika kuziangamiza nafsi zao kwa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ala kulli hali, na kuonyesha kwamba inna sa'yakum la shatta. Qala Ibn Rajab rahimahullah, dalla alhadith ala anna kulla insan, imefahamisha hii hadithi kwamba ana kila mtu, kwamba kila mtu imma sa'in fi halaki nafsi, ima ni mwenye kuhangaika katika kuiangamiza nafsi yake, au fi fikakiha, au katika kuikomboa hiyo nafsi. Faman sa'a fi ta'ati Allah, atakayehangaika katika taa ya Allah, faqad ba'a nafsahu lillahi wa a'taqaha, atakuwa huyo ameichuuza nafsi yake kwa Allah, ameiuza nafsi yake kwa Allah na ameiacha huru min adhabihi, kutokana na adhabu yake. Waman sa'a fi ma'siyati Allah, na mwenye kuhangaika katika maasiyati Allah, bi ma'siyati Allah ta'ala, ba'a nafsahu, atakuwa ameiuza nafsi yake bil hawani wa awbaqaha bil athami, ameangamiza nafsi yake kwa kuitweza na ameiangamiza kwa madhambi almujibati li ghadabillahi wa iqabihi, kama ilivyokuja katika Jami'ul Ulumi wal Hikam. Falyu'adhdhin al-mu'adhdhin thumma ba'da al-adhan نواصل الحديث الرابع والعشرين.